Bwana mtazamaji wa Lokoma TV, ile siku ambayo ilikuwa nasubiriwa na wananchi dunia nzima ni leo. Leo ndio bingwa mtetezi klabu ya Yanga namkaribisha Namungo katika mwendelezo wa NBC msimu huu wa 22-23. Yanga akiwa kinara pointi 56 akiwa anafuatwa na mtani wake wa jadi pointi 53, lakini mchezo mmoja mbele. Ninaye shabiki wa klabu ya Yanga, mwanachama, mfia bendera, mnywa maji ya bendera, mwafidhina, mtunganganga sana na klabu yake ya Yanga, si mwingine ninaye Ali Ali. Bwana Ali, sasa leo tunataka tusikie wenzenu jana wamepata alama 3 hapa, wakapiga sana kelele, wakapaza sana sauti zao, wakaimba na kupiga vinubi kwamba safari ya ubingwa ipo wazi. Wewe leo una Namungo hapa, nini tukitegemee kwa klabu yako hapo baadaye?
Safari ya ubingwa ipo.
Ipo wazi. Wakawa wanatamba jana kwamba zimebaki pointi 3 ambazo watazichukua wao mwezi wa 4, alafu wao wana magoli mengi, basi story itakuwa imekwisha. Lako ni lipi katika hili?
Siku zote lazima wajifurahishe. Unajua kitu walichokifanya jana ni kujifurahisha. Unajua kama kuna michezo mingine ukicheza mwenyewe peke yako lazima ushinde. Kwa hiyo kitu walichokifanya jana kama walikuwa wanajitekenya tu afu wanacheka wenyewe. Acha tu papatike papatike hapo, nti zangu wanazo. Yaani mimi katika watu ambao sina pressure nao natamani nicheze nao hata kesho. Madunduka. Sina pressure nao. Yaani mechi ngumu na kuaga hizi vitimu vidogo vidogo hivi vishapunapu hivi vimetoka huko milima mipunga huko vimeokota okota korosho ndo vinakuaga hivi vinapapatika sana, yani vinatoka kama kutoka kwenye reli. Kwa hiyo mimi makolo hawa, yani mimi hata nicheze na Bunju tena hata saa 8 za usiku tucheze angani, refari awe babla. Sawa, lazimeni pale wa kubadilisha badilisha nini awe mo. Mimi nawapiga mchana kweupe kama ngoma, nachukua kama mtoto wangu tu. Kwa nini hujaenda shule? Wewe mtoto mdogo kwangu makofi, unajua ile. Kwenda shule. Nimemaliza. Kwa hiyo mimi sina pressure. Kama wanasema wao wana point kwangu mimi, waambie imekula kwao. Ili gari la Yanga jinsi lilivyowaka mbele ya Nabi. Mbrazili mwenye sasa hivi kashaanza kwenyaenya huko. Mechi moja anaenda kwao. Akitoka kwenye mazoezi tu nyumbani kwao, aeleweki.
Unamaanisha kocha wa Simba huyo?
Siku zote ukiwa na timu ambayo unategemea mchezaji mmoja lazima upate shida sana kwenye maisha yako. Namna jinsi ya Yanga tulivyofanya na huyu mwamba huyu engineer anatakiwa apewe credit kubwa sana. Kwa sababu ukiangalia anayekaa benchi na aliyeanza wako hivi. Yaani wanafanana. Anayetoka moto, anayeingia moto. Sasa wewe Yanga hii unaifungia wapi? Yanga hii sasa hivi unaifungia wapi? Labda mahakamani, sio kwa hapa Lupaso. Mahakamani tutaenda kule na baba, tumeshinda Yanga, unafungwa wewe. Yanga afungwi. Yaani mwezi wa 4 mimi naona mbali, hawa natamani tukutane na hata kesho au leo tukishamaliza kucheza na Namungo nikutane na Madunduka. Nimemaliza. Hawa na timu sasa hivi, ile ni shirika la pensheni FC, shirika la staafu, lile kampeni ya wazee tu ambao wameshashindwa maisha huko, wamekuja pale kuja kula hela za bure za ulisi. Hauna timu pale. Ikiwezekana tucheze nao hata leo wailishe. Wavae jezi za Mungu ndo wajifanye wao kina Shabalala amevaa jezi za Mungu. Waje hapa waone moto nitakaowafanyia.
Wanapigika.
Yaani hata apiga hata tukachezea ngani na wapiga hivyo hivyo kama ngoma. Bu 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 kalale.
Imetoka orodha ya ligi bora duniani na kwa mara ya kwanza toka jamhuri imezaliwa, toka uhuru wa Tanganyika mwaka 61, 64 jamhuri ya kupatikana na Tanzania bara, ligi ya Tanzania imeshika nafasi ya 5 katika ligi bora barani Afrika, tukiwa nafasi nzuri kabisa kwa mara ya kwanza. Mashabiki wenzenu wakawa wanatamba wao wanafanya vizuri kimataifa, ndio maana imepelekea ligi yetu imefikia hatua pale. Wewe shabiki wa Yanga unataka kukubaliana kwamba wao ndio wamepelekea ligi imefikia hapo ama ni nyinyi?
Hapana, yani wakizungumzia hivyo wanakuwa wanakosea kwa sababu ukizungumzia michuano ya kimataifa, hata miaka yote michuano ya kimataifa tunacheza. Hakuna mwaka ambao kwamba haiendi timu kushiriki. Kila mwaka na timu zinaenda zinashiriki zinarudi nyumbani kukuna nazi. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kuzungumzia ubora wa ligi tunaanza kwanza kwenye wachezaji. Je, una wachezaji bora wa kufanya hiyo ligi ionekane bora? Umemwona huyu mwamba huyu?
Nani tena?
GSM.
GSM.
Umemwona huyu mwamba huyu?
Bana hii ni bidhaa
Umemwona huyu mwamba huyu? GSM. Huyu mwamba ameifanya hii ligi iwe bora kwa kuleta wachezaji wenye gari. Yaani wachezaji wanalipwa milioni 200 wako Yanga. Wachezaji wanasajiliwa mabilioni na mabilioni wapo Yanga. Wachezaji ambao wanagombania timu kubwa duniani wanakuja Yanga. Kwa nini sasa hao wanaoandaa hiyo top yao ligi kwenye ligi kuchambua nani bora nani bora, wanaangalia kwanza na wachezaji, wana wachezaji wenye aina gani? Una wachezaji wenye quality FC, sio kwamba unaenda kuokota wachezaji Kauzu FC, Kigogo FC uje kusema ligi yako bora.
Wewe utaendelea kukota na wachezaji huko kwenye majaluba huko, unaenda kule klabu bingwa unapigwa unarudi kukaa. Wachezaji kwanza, quality ya wachezaji ndio inaunganisha ligi.
Okay.
Sijui umeelewa. Wewe una mwamba mmoja anaitwa Aziz Ki, analipwa mabilioni na mabilioni. Unategemea ligi isiwe bora? Una Yannick Bangala Litombo, ametoka Kongo kuja kufanya kazi. Kazi ya wanaume, ukileta mpira amefika ameweka mguu. Unategemea ligi iwe dhaifu? Lazima ligi iwe bora. Nao wanaosema hivyo ndio walikuwa wanasema kwamba ligi yetu dhaifu. Kama utakumbuka vizuri msimu uliopita, yule afisa habari wao yule alisema kwamba ligi yetu dhaifu. Sasa hii kauli sio ligi dhaifu, timu yake yeye ndio dhaifu. Inacheza mpira laini. Ukifika mara mbili miguuni kwa Chama, Chama anaomba sabu. Kwa nini ligi kwao isiwe laini? Sawa. Kwa hiyo kwa wao ni ligi yenye laini, ni dhaifu. Hii ligi ipo nganganga. Ukizungumzia sana sana kwa wachezaji wa Yanga wako nganganga, ndio umepelekea hii ligi iwe bora kutokana na quality ya wachezaji waliokuja Yanga.
Kwa sio Simba wanasema kama wao.
Achana na Simba hawa Simba hata kwani hao ndio tuwabakisha sisi ligi kuu hao? Sio walikuwa wanashuka daraja, sisi tukakubali kuacha ubingwa kwa ajili yao. Mimi ndio baba wa Tanzania hii Yanga. Mimi ndio nimembeba huyu Kolo Dunduka. Asishuke ligi. Aendelee jamaa, sio vizuri wewe kushuka tena inakuwaje? Akapanda. Akabaki ndo mpaka leo. Mwisho wa siku ndo ananikunjia tena mimi ngumi nilomfundisha ngumi. Nakwambia nampiga kama mtoto siku hizi. Yaani mpaka 2038 huko ndo nitamfikiria.
Ally Kamwe alikuwepo jana hapa kwenye mechi ya Singida na wenzenu. Wakati tunazungumza naye akamzungumzia Bruno Gomez kwamba ni bonge la mchezaji. Alafu akacheka akasema msimu ujao Yanga hii kila faulu penalty, upande Aziz Ki, upande Bruno Gomez. Wewe ukimtizama Bruno Gomez anatosha kuvaa hii msimu ujao?
Hii kwanza imkatai mtu. Hii imekuwa kama sandani. Kila mtu nampendeza. Kwa hiyo ukizungumzia Bruno Gomez, wakati anataka kupiga ile faulu akilini ikajia kabisa ficha ile pitch, ile faulu aliyopiga hapa na Mbagala ya Aziz Ki. Ukitaka kupiga faulo ili ufunge faulo akikaa Manula, kabla hujapiga faulo kichwani mwako natakiwa uje mzimu wa Aziz Ki. Ukishakuja mzimu wa Aziz Ki kichwani, nakwambia Manula hata wewe saba pale golini lazima goli liingie. Yaani yule mzimu wa Aziz Ki ukikaa kichwani tu ngi, unaenda kupiga faulo. Ah, hiyo kamba hiyo. Kwa hiyo kitu alichofanya jana Bruno Gomez yule mwamba ni kitu alichokifanya Aziz Ki, alikuwa amevaa uhalisia wa Aziz Ki, akaenda kupiga faulo na akafungia kule kule. Yaani uzuri wa lile goli ni kule kule. Hakuna kitu kilichowauma jana ukiachana na wao kufurahia kupata pointi tatu lile goli. Kwa sababu ile goli inakuwa kila wakifungwa vile kilio. Kila wakifungwa vile wanakumbuka mbali. Yaani unajua ile unakuta maruerue anakuja kichwani usoni hapo unaona kabisa Aziz Ki alonifunga. Kumbe mfungwa na Bruno. Kwa hiyo hao wangepata goli la pili tu. Ndugu zetu mpaka sasa hivi ngepwa hawajaamka, wamelala na magambuti. Kwa pila aliyopigiwa jana.
Mpigwa pira kubwa.
Singida alikosa tu mtu akupush timu na akukaba pale ndindindi ile kabisa. Makolo siku zote ukiwakaba ukifika mguuni hivi ukiwaweka ile stamina hivi hawatembei. Hawa na mpira mimi nakwambia hawa tunawajulia. Ukileta nani umeleta mguu, ukiweka nini umeleta shoka sijui nini. Hawa hawatoki. Wana mpira laini kama wanacheza draft hamna kugusana tanta. Sasa sisi tushajulia. Wewe unataka tucheze kama tunacheza draft? Kileta mguu, kileta shoka mimi naweka mguu. Tuone sasa. Kwa hiyo sisi tunawawezea kwa sababu sisi mpira wetu kazi kazi. Ndio maana nakwambia tuna vikosi vitatu. Hiki kikosi cha tatu hiki hata upangie ukatupangie wapi?
Unaruka.
Yaani lazima tuluke na wewe na tukivaa jezi nyeusi. Akia Mungu kesho tunaenda kukutoa sewa, sijui monchwali umelazwa, sijui kiwiliwili kipombagala au nini mkuku wapi. Yaani unakuwa tafalani kikosi cha tatu hiki. Kikishavaa jezi nyeusi tu. Hata tukacheze chumbani. Yaani mimi nakupiga bunda sili zile zile buba buba zile. Nazipiga kabisa ukinuma pakati nimerusha nani nimeinuka nimepiga. Yaani lazima ufe.
Lazima tuje leo, tuje kwenye tukio baadaye pale.
Lazima ufe kikosi cha tatu.
Hili ndio swali langu la mwisho, ni kuacha na wewe ukapumzike, upate supu, upate kumwagilie moyo kidogo na mambo mengineyo. Michezo 8 mfululizo Yanga hajapoteza toka siku amepoteza na EF. Unbeaten imeanza upya michezo 8 mtawalia, Yanga yako inameremeta. Leo mnaye Namungo hapa. Vipi? Namungo atapata anachostahili au Namungo itakuwaje kuwaje?
Dozi itaongezeka. Si nakumbuka nyumbani kwake nilipomfanya ndio naendeleza pale pale.
Mbili mlimcharaza.
Yaani naendeleza pale pale.
Ona Mungu aponi.
Napiga kwenye mshono ule ule. Si unaona kidonda bado kibichi kile. Yeye mwenyewe kwa aliko sasa hivi anaugulia maumivu huko ujue. Anaugulia maumivu. Kwa hiyo akija hapa ile pressure tu. Unajua siku zote Israeli akiwa anakuja lazima uwe na pressure. Kwa hiyo ile pressure tu inakusababisha wewe roho ikatoka. Unakuta cholopolo imetoka tayari. Hata kabla hajafika. Kwa hiyo kama nilimpiga goli mbili nyumbani kwake, kitu kule kila kitu cha kwake yeye, umeme wa kwake, uwanja wa kwake, ametupeleka kule siku ile kulikuwa kuna mvua, gari zikawa zinanasa nasa, tumeenda na matope, tukasema kwa sababu tumekuja kuchukua pointi tatu leo, hakuna shida. Hawa hata tupeleke angani, sisi leo tunao.
Kwa hiyo moto tuliofanya kule leo tunapangia fulu mkoko. Yaani fulu mkoko leo watu acha tapunje. Piga wote unaambiwa mpaka muda kamishale yule leo anaanza mashambulizi kwanza katikati. Yule anaenda zambi za wananchi yule leo anaanzia kati. Kupunguza mashambulizi. Unajua Diala akiwa na uzuri wa Diala akiwa anapanda. Yaani akishavuka ule mstari 18 kwenda mbele, timu zinakuwa zinaogopa kuja kushambulia timu pinzani. Kwa mashambulizi ndo anaanza pale. Si muda wote ndio tunacheza sebleni kwako tu. Mayele kama hajaingia yeye kambani, wewe mwenyewe utakimbilia kituo cha polisi. Mwenyewe utakimbilia kituo cha polisi. Muulize Masau Bwire.
Tumuulize Masau Bwire.
Mwenyewe akasema yeye jamani kweli mimi mwizi, kaingia kituo cha polisi.
Mwenyewe kajifunza.
Sasa famasi Mayele asipotetema nchi lazima iteteme.
Bwana huyu ni shabiki nguli kabisa wa klabu ya Yanga. Haijaandikwa hii? Hii haijaandikwa.
Hii kose kuandikwa.
Hebu tuone wasije wakajua.
Ah wewe.
Bwana unaona huyo ndo Ally Yanga. Instagram mnampata pia kama Ally Yanga _TZ.
Yanga TZ.
Ni shabiki bora wa kisasa, kijana mdogo mashamsham na anaipenda Yanga yake kweli. Mwamba hapa amevaa haya, mwamba hapa amevaa Sport Pesa. Siulizi swali. Siulizi swali. Wacha nimuache, tunakwenda eneo lingine bwana. Asante sana. Haya, Sport Pesa.
Kizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.